13. Niwe nao uzuri wa Mwokozi, nazo huruma zake na
Tusimame, wimbo namba 12.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wa juu pia msifuni Baba, Mwana na Roho.
Haleluya. Mungu ishie mahali pa juu mbinguni, tunashukuru kwa ulinzi wako, tunashukuru kwa uongozi wako, tunashukuru kwa neema yako ambayo umeendelea kutupatia. Mchana huu wa leo Mungu Baba, tunapokuja kwa ajili ya ibada takatifu, tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi. Pokea ibada yetu, pokea sadaka zetu, ukatamalaki mahala hapa. Tunaomba tukiamini umetusikia, kwa jina la Yesu, amina.
Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninawakaribisha katika ibada ya siku ya leo, Sabato nyingine tena katika mwezi huu wa tatu. Karibuni sana. Karibuni sana. Basi nipende kuwapongeza wote waliowahi shule ya Sabato. Wale waliokuta bango limegeuka upande wa umewahi, hebu tusimame. Waliokuta bango limegeuka upande wa hongera umewahi, hebu tusimame. Aya, mmewaona eh? Hawa ndio waliowahi kanisani. Simameni, simameni. Hawa ndio waliowahi wapi? Sisi wengine ambao hatujasimama, maana yake tulikutana na pole. Sasa Sabato ijayo na sisi tukutane na hongera. Wangapi wanatamani wakutane na hongera Sabato ijayo? Aya, tuwape amina waliowahi. Tuwape amina ya pili. Tuwape amina ya tatu. Mungu awabariki sana, na sisi ambao hatujawahi basi Sabato ijayo Tupate kuwahi. Washiriki washiriki wote tunawakumbusha wale ambao hawajaondoa nadhiri zao katika sadaka ya ujenzi wa kanisa, katika vifaa vya meza ya Bwana, vifaa vya mawasiliano na magoli mengine, tunawakumbusha kuziondoa nadhiri zenu. Lakini pia ninawakumbusha washiriki kwamba ndani ya kanisa la Bwana haturuhusiwi kula wala kunywa. Kuna watu wanatafuna bigiji ndani kanisani, wanaingia na maji, juisi. Ndani ya hekalu la Bwana hatutakiwi kufanya maneno hayo. Lakini sio sisi tu, hata watoto wetu hatupaswi kuwapa maji, juisi ama chakula chochote ndani ya hekalu. Ikiwa mtoto wako ana njaa, mlishe nje ya kanisa, sio ndani ya kanisa, ili wajifunze, waelewe ndani ya kanisa ni sehemu takatifu. Kwa hiyo watoto, mnanisikia? Hatutakiwi kunywa maji, juisi wala kula vyakula wapi? Mungu awabariki. Uongozi wa kanisa pia unawashukuru wale ambao wanaendelea kutoa matoleo, zaka, sadaka na michango mingine. Mungu awabariki popote unapotoa, Bwana akuzidishie maradufu. Mzee wa zamu wiki inayoanza ni mimi. Wahudumu wa shule wa Sabato ijayo tarehe 13, mhubiri atakuwa Mzee Eliakim Mambile, mwenyekiti Mzee Baraka Mjungu, fungu na ombi Mzee Daniel Maganga, matoleo ni Senguji Simoni. Kisa cha watoto Sabato ijayo kitaletwa na Mama Mariam Thomas. Wahudumu katikati ya wiki, Jumatano atakuwa Ezekiel Bresson na kufungua Sabato Bwana Charles Gaspar. Kutakuwa na weekend camp ya watoto watafuta njia pamoja na wavumbuzi itakayofanyika hapa kanisani kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 28 mwezi huu. Wahusika wote waalimu tunaomba mjiandae na weekend camp hii. Lakini pia wazazi tunaomba muandae watoto wenu, watoto wa AC, watoto wa PF, wote wawepo hapa, watalala hapa siku zote hizo tatu kanisani, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, wakijifunza mambo mbalimbali, na Jumapili kutakuwa na mitihani kwa ajili ya nishani zote walizojifunza kwa siku hizo. Lakini pia kwaya ya kanisa itashiriki kongamano la uimbaji kesho tarehe 7 katika kanda ya Tabata, na kongamano hili itafanyika Tabata kanisani. Watakuwa kule kuanzia asubuhi mpaka jioni. Leo mara baada ya ibada kutakuwa na baraza la kanisa la dharura, na halitachukua muda mrefu, ni ajenda moja tu ya kupitisha majina ya wanaoenda kusoma Master Guide. Kwa hiyo wajumbe wa baraza bakini ili tupitishe majina hayo, kesho yapelekwe conference. Lakini pia tunawakumbusha magoli yenu ya uinjilisti kule Malumbo, na mara baada ya hubiri hatutatoka, tutazungumza kidogo, kutakuwa na wasilisho fupi la kazi ya Mungu kule Malumbo. Tukumbuke ya kwamba Sabato iliyopita tulimtambulisha mwinjilisti na Jumapili tulimpeleka kule Malumbo. Kwa hiyo tutakuwa tuna wasilisho fupi la kuwapatia feedback na mambo ambayo kama kanisa tutakuwa kufanya kule Malumbo. Mashemasi wa zamu Sabato ijayo ni Neema Bakira, Jeremia Samson, Alphonse Nyakamwe na Audifense Kelale. Mchana vipindi, ratiba ya vipindi itakuwa kama ifuatavyo. Saa 6:30 mpaka saa 8 itakuwa ni mapumziko na chakula. Saa 8 mpaka saa 9 itakuwa na mazoezi ya kwaya. Kuanzia saa 9 na wasisitiza washiriki tujitahidi kurudi mchana. Kiangalia mahudhurio yetu mchana ni mabaya sana. Yaani mchana ukitoa wanakwaya wanaobaki kwa ajili ya mazoezi, washiriki hawafiki 10. Narudia tena, mchana ukitoa wanakwaya wanaobaki kwa ajili ya mazoezi, washiriki hawazidi 10. Kwa hiyo ni hali ambayo inasikitisha. Yaani mtu akija mchana akiangalia ataona kanisa letu haliko active.
Limelala. Kwa nawasisitiza watu wa Mungu, una muda mzuri wa kwenda kupumzika. Jitahidi saa 9 rudi kanisani, maana kuna vipindi kwa ajili ya kupitia kujifunza Biblia, lakini kuna vipindi vya uimbaji kuanzia saa 11 mpaka 12 na vinahitimishwa na vipindi vya maidara. Kwa hiyo jitahidi mchana uwepo, utajifunza mambo mengi, na wanaobaki mchana wanajua huwa wanajifunza mambo mengi katika Biblia. Kwa hiyo nawasisitiza tena watu wa Mungu, kwa huruma zake Kristo, mchana mrudi. Na ukiona inakuwa ngumu kwenda kurudi, beba chakula. Beba chakula. Beba chakula, weka kule nyuma. Au wamama mnaweza mkawa mnajiorganize, wamama mnakuja na vyakula, afu mchana mnakula na familia zenu. Itasaidia kwa ajili ya uhai wa kanisa. Mwisho nipende kuwakaribisha wageni ambao wametufikia sabato ya leo, na nina jina moja la wageni, mgeni aliyetufikia sabato tarehe 6. Tuna dada Fatuma Musa, yeye anatoka Kibangu SDA. Dada Fatuma alipo anaweza kusimama kupungia watu wa Mungu mkono. Bwana asifiwe. Je, kuna mgeni yoyote ambaye hakupita, hakuonwa na karani akaandika jina lake ila amesali pamoja nasi? Kama yupo anaweza akasimama. Mgeni ambaye ndiye mara ya kwanza kuabudu nasi. Hakuna. Basi Mungu awabariki sana. Mwito wa kuabudu, Ufunuo 4:11. Umestahili wewe Bwana Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Ufunuo 5:12. Anastahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.
Ni wakati wa zaka na sadaka. Somo la leo linasema Petro alipomtanguliza Mungu. Changanua zaka na sadaka. Field na conference 20%, bajeti ya kanisa 42%, conference kuu 20%, division 5% na union 5%, taasisi za field na conference 2%, vyombo vya habari 6%. Kumtanguliza Mungu inaweza kuwa jambo gumu. Je, tunaweza kujifunza nini kutoka kwa Petro ambacho kitatusaidia kumtanguliza Mungu katika maisha yetu leo? Petro alikuwa mmoja wa wanafunzi wa zamani zaidi aliyowaita Yesu. Alikuwa mwenye kunuia na wa kuaminika. Katika usiku wenye dhoruba, Yesu alionekana kama mzuka akitembea juu ya maji. Petro alikuwa wa kwanza kueleza shauku ya kuwa na Yesu, hata kama ingemlazimu kuruka kutoka kwenye mashua na kutembea juu ya maji kwenda kwa Yesu. Kumweka Mungu kuwa wa kwanza kulionekana kuwa rahisi kwa Petro hadi alipokaribia kuzama. Mara tu baada ya kutembea juu ya maji, Petro aliona shaka. Wakati Petro alipoanza kuzamishwa na maji yenye dhoruba, lazima alihisi aibu ya kutofaulu hadharani. Alikuwa ameomba kuja kwa Yesu na wanafunzi wote sasa waliweza kuona kuwa ameshindwa. Kumtanguliza Mungu katika kushindwa kwetu sisi leo si rahisi. Lakini Petro alifanya hivyo. Alipiga kelele kuomba msaada na Yesu akamwokoa. Kisa hiki kinajirudia wakati Yesu alipokamatwa na kusulubiwa. Petro alikuwa ameahidi kuwa karibu na Yesu. Haidhuru iweje, lakini Yesu alimwonya juu ya usaliti wake usiku huo huo. Petro Hakuwa na hofu. Alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Hii ni wazi kutokana na shambulio la Petro kutoka Gethsemani. Licha ya askari waliowazunguka, Petro anajaribu kuua mtu. Cha kufurahisha ni kwamba alikuwa mvuvi na siyo askari. Alikosea shabaha na kuishia kukata sikio la mtu badala yake. Kile ambacho Yesu alifanya baada ya hapo kilimchanganya. Yesu alimponya mtu huyo na akasema hakuhitaji ulinzi. Hiyo inaweza kumaanisha nini? Petro alikuwa tayari kwa vita na Yesu alimkemea kwa hilo. Alimfuata Yesu kwa mbali na kukana kumjua mara tatu usiku huo, kama Yesu alivyotabiri. Wakati huo huo, Yohana alikaa karibu na Yesu wakati wote wa kutisha kwa kesi ya Yesu na kusulubiwa. Petro alikuwa ameshindwa tena. Inawezekanaje kufanya chochote cha maana baada ya hapo? Kumtanguliza Mungu katikati ya kushindwa kwetu, kuchanganyikiwa na aibu zetu ni jambo lisilowezekana. Ni kwa njia ya nguvu ya Mungu tu tunaweza kukubali msamaha wa Mungu na kuanza tena. Baadaye Petro alikuwa kiongozi bora, kwani Yesu alimwamini tena na tena. Labda umekuwa sio mwaminifu kwa zaka yako na sadaka hapo nyuma, au umeshindwa. Kumtanguliza Mungu kunamaanisha kuomba na kukubali msamaha wa Mungu leo na kuanza tena kumtumaini yeye kwa fedha zako. Wito. Petro alimtanguliza Mungu. Mfano wake unatufundisha kufanya hivyo hivyo. Wakati mashemasi wanapokusanya zaka na sadaka, tunapewa changamoto ya kumtanguliza Mungu katika maisha yetu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tusaidie kukutafuta wewe na ufalme wako kwanza. Tafadhali pokea ibada yetu asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Wimbo 105.
Mchungaji mpenzi, ukuita uje, 6. Maria sasa Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Sisi watumishi twaungama deni, tungelirudisha kwake iliyo ya Bwana. Utusaidie upendo kujua kwa ajili ya wote walio gizani.
Bwana asifiwe. Nipende kutambulisha wale ambao wamesha hudumu na wanaoendelea kuhudumu. Mwimbishaji wetu wa nyimbo za kitabuni Mr. Hamu Yondam anaweza akawapungia watu wa Mungu mkono. Mashemasi wetu Mzee Wele na Dada Oliver wanaweza wakasimama wakatupungia mikono. Aliyetupatia somo na ombi la sadaka Grayson Mbaga anaweza akapungia watu wa Mungu mkono. Ambaye atatuletea fungu kuu ni Mzee Yairo Njaba, fungu kuu na ombi. Mimi ambaye ni mwenyekiti wa ibada leo ni Godfrey Machota. Ambaye atatuletea mkate wa mbinguni ni Mzee Omari Mbwambo. Basi tusimame na wimbo. Nimesahau kumtambulisha mtu wa somo la watoto Mama Leonia Senjilo, asimame apunge mkono. Basi tusimame na wimbo namba 172.
Mfalme wetu atuita, tukae
Watoto, watoto, mkiwa mnakuja.
Ukutani Yeriko, ukutani Yeriko, Yoshua na majeshi walizunguka. Ukutani Yeriko, ukutani Yeriko, Yoshua na majeshi walizunguka. Walipiga kelele, walipiga kelele, ukuta ukaanguka kabisa. Walipiga kelele, walipiga kelele, ukuta ukaanguka kabisa. Mara saba zunguka, mara saba zunguka, Yoshua na majeshi walizunguka. Mara saba zunguka, mara saba zunguka, Yoshua na majeshi walizunguka. Walipiga kelele, walipiga kelele, ukuta ukaanguka kabisa. Walipiga kelele, walipiga kelele, ukuta ukaanguka kabisa.
Haya, karibuni watoto, piteni mbele huku. Kabla ya kuanza somo letu, naomba kwanza tuombe. Na atatuombea wewe hapo. Kila mtu atulie. Haya.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu aje mbinguni Baba Mungu, tunapoanza somo letu, mwalimu anapohadisia kisa hichi, naomba tukaelewe katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Watoto sote na ndani yetu kuna neno la kweli. Haya, kaeni watoto wazuri. Kaeni vizuri watoto wazuri. Kaa. Kaa wote, kaa. Masige. Haya. Basi tunamshukuru Mungu wa siku ya leo, maana ametulinda kwa wiki nzima na sasa tumefika katika hekalu lake takatifu. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu maana ametulinda, ametutunza na tumefika katika kanisa lake leo. Sasa leo nina kisa kidogo na kifupi kinahusu kuwahudumia watu wengine. Hebu sema tena. Ehe, vizuri kabisa. Sasa kisa hiki kinatuhusu sisi, mimi na wewe. Sawa? Muonekano wetu sisi watoto wazuri nyie hauonekani kwa vitu tulivyonavyo. Unaweza kuwa na vitu vingi vizuri, lakini kuonekana vitu vizuri vingi hivyo haionyeshi tabia yako. Inabidi tabia yako itaonekana kwa wale wanaokufanya nini? Wanaokuzunguka. Wanaokuzunguka naitwa nani? Wale wanaokuzunguka tunaitaje? Nani anajua?
Majirani, majirani.
Kwa sauti tena. Kwa hiyo wale wanaokuzunguka ni majirani. Majirani wanaokuwa kule nyumbani au wapi? Mnaokaa nao wapi kule mnakwenda kusoma? Shuleni. Sawa? Haya. Sasa mtu hawezi kuonekana na tabia njema kama ana vitu vingi. Mfano huko shuleni una kalamu zako 5. Kuna mtu mmoja ambaye hana kalamu hata hii moja, analia pale, jamani mimi sina kalamu, mama hajaninunulia kalamu. Na unasema mwache shauri lake hilo, unaficha kalamu zako. Ni vizuri? Hapana, inabidi fanye nini? Umsaidie, umpe hiyo kalamu moja. Hata mzazi wake akuuliza kalamu iko wapi? Nimempatia rafiki yangu alikuwa hana. Sawa? Haya, kuhudumia watu wengine vile vile ni pamoja na kuangalia wagonjwa. Kuna wakati fulani kuna kwa marafiki zetu wanaumwa, majirani, wao mnaenda kuangalia? Nani wanaangalia nani wagonjwa? Kweli? Kwa hiyo unapomwona mwenzako mgonjwa unaenda kumwangalia, unampa pole, unamtia moyo. Huo ndio nini? Ukristo. Sasa kuna vitu vingine unaweza kuwa na vitu vingine vingi tu ambavyo hata huvitumii. Kuna saa nyingine viatu, mtu anakuwa na viatu vingi tu, Amenunuliwa na baba yake viatu vingi tu, lakini kuna jirani ambaye hana hata kiatu hiki. Jamani, unaweza kuviweka vingine vinatupa jalalani kule. Unachukua unamwambia baba, naomba hiki kiatu nimpelekee jirani yule pale hana, unampatia. Sawa? Kwa hiyo tuwahudumie watu wengine, tuwahudumie kwa kuwapatia vitu, tuwahudumie hata kwa kuambia neno la Mungu. Unapojifunza kitu hapo, mkiwa na rafiki zako mnacheza, naambia sisi tumejifunza hivi na hivi na hivi, na wewe rafiki yako na pale amepata nini? Kitu cha ziada. Naambia kwamba Bwana Yesu atakapokuja, Yesu atakapokuja atakuja na atawabagua watu kama vile kondoo na nini na mbuzi. Njoo rafiki. Atawabagua watu kama vile kondoo na mbuzi. Wale wema watakuwa upande wa kuume kwake ambao ni kondoo, na wale ambao ni waovu watakuwa upande wake wa mkono wa wapi? Wa kushoto. Sasa wale wa kuume atawaambia kwamba nyinyi mmekuwa wema sana, mliniona nilipokuwa mgonjwa mlikuja kuniangalia, nilipokuwa gerezani mlikuja kuniona, nilipokuwa uchi mlinivisha, nilipokuwa sina chakula mlinipatia. Hasa wale watachangaa watasema, ah, mbona Yesu hatujawahi kumuona hata siku moja, anasemaje maneno hayo? Lakini Yesu akamwambia kwamba nyie mnavyosema hamkunifanyia, mlivyomfanyia mtu mmoja yule mdhaifu mmoja, mmenifanyia mimi. Kwa hiyo kila kitendo unachokifanya kizuri unafanya nani? Ehe, na unapofanya matendo mabaya unajua kwamba unamuumiza nani? Unamuumiza Yesu. Unamrudisha mara ya pili nani kwenye msalaba pale. Kwa hiyo inabidi watoto wazuri tuwe na matendo mema ambayo yanamtukuza Mungu, ili atakapokuja aseme njooni nyinyi watumishi wema muingie katika ufalme wangu. Kuna fungu moja tutalosoma kutoka Mathayo 25 hapo, fungua. Mathayo 25. Unajua kusoma? Mimi najua kusoma vizuri. Unajua vizuri? Mathayo 25:40. Soma kwa pole pole. Kwa makini. Bwana atasema baada ya kuambia Bwana atasemaje? Mathayo 25 mstari wa 40.
Bwana wangu una urithini.
Naona tusome pamoja tu. Tutasoma pamoja, sawa? Mimi nitasoma na nyinyi mnarudia, sawa? Na mfalme aliwaambia. Na mfalme aliwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu. Jamani, narudia tena, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Ehe. Kwa hiyo kadri tunavyotenda matendo mema yoyote yale, unamtendea mtu yoyote yule, ujue unamtendea nani? Yesu. Basi Mungu awabariki watoto wazuri, tuendelee kuishi tukiwasaidia wenzetu, tukiwahudumia wenzetu, tukiwafanyia kila kitu ambacho wanakihitaji kama tuna uwezo nacho. Amina. Basi Mungu awabariki watoto wazuri. Hebu tusimame. Nahitaji mvulana aombe.
Tufunge macho tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tunapoenda kukaa, tukae, tutulie, tusiongee kila saa, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Watoto wazuri.
Ushirikiano muhimu, umoja wetu ni nguvu. Kama tukivuta.
Somo la maandiko matakatifu.